Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana katika mtandao wa Boomplay hapa Afrika ni ngoma ya Joel Lwaga ambayo inafahamika kama Olodumare. Olodumare maana yake ni Mungu Bahari. Yes, Mungu Bahari wa kabila la Wayoruba. So jina la wimbo huu limekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, hasa mapasta mbalimbali wakikosoa, I mean wachungaji mbalimbali wakiwa wanakosoa jina la wimbo huu Olodumare. So wengi wamesema labda ni jina ambalo kidogo halisadifu na masuala ya dini, kwa sababu huyu ni Mungu Bahari wa kabila la Yoruba pale nchini Nigeria. So limeleta sintofahamu sana katika mitandao ya kijamii, lakini good news kutoka kwa mashabiki wa Joel Lwaga kwamba ngoma yao ya Olodumare imeshika nafasi ya kwanza katika mtandao wa Boomplay kati ya nyimbo 100 ambazo zinafanya vizuri katika mtandao wa Boomplay Top Afrika nzima. So wimbo wa Joel Lwaga Olodumare umekuwa ni wa kwanza kabisa, lakini kwa hapa Tanzania, lakini sio kote Afrika, kwa hapa Tanzania. So nataka nikusomee list nzima ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri pale Boomplay, I mean top 10 ambazo zinafanya vizuri. Wimbo wa kwanza ni wa Joel Lwaga Olodumare. Wimbo wa pili ni wa Yo Maps na wimbo wenyewe unaitwa Ex wa Munandi. Lakini wimbo wa tatu ni wimbo wa Fameye na wimbo wenyewe unaitwa Very Soon. Lakini wimbo wa nne ni wa D-Voice featuring Zuchu na wimbo wenyewe unaitwa Nani. Lakini wimbo wa tano ni wa Kid Black Chef, wimbo wenyewe unaitwa Lomo Lomo. Lakini wimbo wa sita ni wa Jux pamoja na Diamond Platnumz Ololufemi. Yes, ni wimbo pendwa sana hapa nchini Tanzania na hapa barani Afrika. Ukisema wimbo wa Ololufemi basi huwezi kukosa katika maduka yote ya kuuzia mziki. Lakini wimbo wa saba Dyana Cods akiwa na Aya Aya, wimbo wenyewe unaitwa Set It. Wimbo wa nane ni wa Jay Melody, yes, rais wa mapenzi nchini Tanzania, na wimbo wenyewe unaitwa wa peke yangu. So huu ni wimbo mkali kweli kweli kutoka kwa Jay Melody. Lakini wimbo wa tisa ni wa Brian Joel akiwa na Boy Peace pamoja na David, wimbo wenyewe unaitwa Ongechi, Ongechi Remix. Lakini wimbo wa 10 ni wa Stonebwoy akiwa na Jiton, wimbo wenyewe unaitwa Jejereje. Yes, hizo ni nyimbo 10 ambazo zinafanya vizuri barani Afrika. So unaona namna gani Joel Lwaga alivyokuwa na nguvu na power kweli kweli, ameshusha mikwaju kibao sana hapo. Yes, kama mnavyoona hao ni majiant kweli kweli, ni wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini yeye anaongoza na ngoma yake ya Olodumare. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza. Pia unaweza ukashusha comment yako kumpongeza Joel Lwaga. Chao.